Na ili la kufungwa makanisa ya Gwajima, kama ingelikuwa Waislamu wafunge msikiti huu mmoja tu, afakaliki nchi, apasingefakalika. Kwa sababu gani? Si tumeambiwa huku kwamba dini yetu asiziwe mtu yoyote kufanya ibada, tuna uhuru. Kitendo cha kufunga msikiti watu wasiende kuabudu, jihadi hiyo. Umetangaza jihadi mheshimiwa. Na jihadi, mtu akienda kupigana jihadi ya haki ya dini, yuko tayari kufa na anaamini kabisa anaamini kabisa akifa anaingia peponi. Anaamini kabisa kwamba akifa anaingia peponi. Kwa hiyo kama ingelikuwa Waislamu kufungiwa, kufanyiwa haya wanaofanyiwa Katoliki au waliofanyia Gwajima, Tanzania haikaliki. Wajaribu siku moja, wajaribu siku moja. Huyo anayesimamia taasisi ajaribu siku moja aufunge msikiti mmoja tu, sio makanisa 60, msikiti mmoja tu aufunge. Siku hiyo nchi itapinduliwa, siku hiyo hiyo. Na kama ikipinduliwa, basi tutakufa Waislamu wote, tutakufa Waislamu wote, kwa sababu katika kupigana, katika kudai haki mnaweza mkafa, na kweli mkafa kweli, kwa sababu ni ngumu, lakini kile kinyongo kinabakia kile, tutajipanga tena mwaka wote ule. Kwanza dada usinisemeshe sana, kwa sababu sisi tumeruhusiwa katika Uislamu kisasi hako, kusamehe bora, lakini kisasi haki. Sisi kama tungelifanyiwa haya yanayofanyiwa haya tusingekubali. Jino kwa jino, jino kwa jino, unasema jino kwa jino. Na sio sisi tu, hata Waislamu, hata Kristo hivyo. Yesu aliwaambia Wakristo, sikuja kuitangua Taurati wala Zaburi, nimekuja kuiendeleza. Kwa hiyo hata Wakristo wanaruhusiwa kufanya haya. Haya yanaruhusiwa kwa sababu Yesu hakutengua Taurati. Sasa hebu iangalie Taurati, akina Daudi walipigana, wote walipigana huko kwa ajili ya kutetea dini yao. Kwa hiyo jihadi ni mtu ambaye anatetea imani yake, ndio inaitwa jihadi. Ikiwa Mkristo anatetea imani yake jihadi, ikiwa Muislamu anatetea imani yake ni jihadi, na ingelikuwa jihadi. Kwa hiyo Wakristo wakifanya jihadi haki yao, na Waislamu wakitufanyia huu tutafanya jihadi haki yetu, ili tuingie peponi. Sijui umenielewa?